Leo nazo.
Bwana ndugu yangu bwana bwana mdogo naye kashaanza kuchoka sasa.
Imekuwaje?
Choka. Jua ogopa na mtu akiwa anashauriana na mwenzie kuangalia mustakabali wa maisha yao, kitu kibaya sana.
Mm?
Yes. Unajua ana malengo, unajua hamna kitu kibaya kama mtu kuwa na malengo.
Mm.
Na moja ya malengo ya wachezaji ni kufika mbali zaidi. Ogopa wachezaji wenye umri mdogo. Wanataka kufika mbali zaidi. Sasa unaangalia na klabu yenyewe itakufikisha nchi ya ahadi, hiyo klabu unayoangalia.
Mm.
Unaona klabu yenyewe tena ukitazama kweli sawa, alhamdulillah klabu bie mambo mara, lakini sasa unaona mbona sasa watu wenyewe ule ushindani, mwisho wa siku unakuta wewe una matunzo kibao binafsi. Matunzo ya niliu hakuna kitu. Alafu unakuta sasa ulipotoka watu wana ushindani wa kupambania mataji.
Unajihudumia.
Na kuna klabu nyingine na kutolea macho pia ni washindani wa kupambania mataji. Alafu unacheki wewe tena upo kama upo labda yani upo kama timu ambayo haitaki kushuka, yani haitaki kushuka daraja. Kila msimu inshallah mwakani, inshallah mwakani. Kwa hiyo na sasa huko sasa ni kwenda kupoteza. Sababu gani? Ili mchezaji umove, usogee, ufike mbali zaidi, lazima klabu yako ina uwezo at least ndugu yangu robo finali. Basi hata group stage at least huko pia ufiki. Sasa utaonekana vipi?
Hapo pagumu.
Sawa kweli wapo waliotoka wameonekana, wapo hawana shida. Lakini sasa kuna raha yake pia CV nao kuonekana kidogo group stage, robo finali, kwa sababu ndo kwenye ladha huko.
Mm. Gusa gusa pale. Mm.
Mdenge mtu uonekane kwenye madishi live.
Ah ah.
Sasa au sogei. Nakwambia seriously. Nasisitiza kabisa ni hapo.
Kumekucha leo jamani.
Yaani kwamba amekaa na mwenzie na huyo mwenzie katabaki kama alijojwe.
Eh,
Najajiona.
Angawa ndugu yangu hapa kweli mtee fursi ila malengo,
upo, ipo, hamna
Hakuna, hakuna.
yani malengo, yani hatujui wenyewe anasema yani nini kinachofuata. Yani huoni, unaona tu kwamba ni msimu kuanza upya,
direction haionekani.
Mm.
kucheza, kumaliza mwezi wa 3, wa 4 au wa 5 wa 6. Basi shughuli imeisha. Afu wenzenu makwapa wamenyanyuliwa.
Mm? Wananyanyua kwapa. Mm.
Sisi malengo makubwa sana. Nimemtia kofi Nasiri ile leo naondoka nalo.
Umepita nayo sha.
Nimemtia kofi, tena mpaka historia, unajua kuna mpaka historia inaonyesha story kabisa kwamba
Wanatoaga
Yeah.
hapa kofi hili tena nini? Kofi kwa Nasiri.
Kwa ameamua kuyabwaga.
Ogopa timu ijue eti inatoka sare na Wasafi FC.
Mm.
Kama shangilia, Suka alishangilia jana.
Hiyo mtihani.
hadi documentary wanatoa
Asa kweli unatoka sare na Wasafi FC unashangilia. Alafu kumbe huko unakuta kuna maafa mengine yanakukuta na vitoto vidogo tu. Lakini ujali wewe unawaza ile sare tuna Wasafi FC.
Mm.
Kweli Buffon wa Suka Veterani, Buffon kweli ndio mpo namna hiyo, Buffon kweli. Alafu mna mafundi kina Boban, kina Chombo. Bwana mimi yeye nilivyosikia jambo nikamwambia yule mchezaji, mimi mwenyewe binafsi
Hatari sana. Ukampa ushauri. Mm.
kwa hicho nilichozungumza, raha ya pesa nayo iendane na mafanikio.
Mm.
Ndio raha ya pesa. Ndio ambayo amma bi ni'mati rabbika fahadith.
Make muda nao unaenda.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Neema ya Mola yako ionyeshe. Kweli hela unapata, lakini sasa kwenye mpira wako una neema gani nyingine unatakiwa ionyeshe?
Mm.
Ni kuperform kwenye level kubwa. Na ukimwangalia jua kwa level yake hapa kashamaliza ndani. Tuone sasa standard yake ya kimataifa.
kabisa.
Lakini sasa kwa timu gani?
Yeah.
Kwa hiyo namuona kama naye sasa kinamuingia kinyongo. Waangalie kama wanahitaji wabaki naye au wabaki mastaa wao wakubwa.
Mm.
Nisikie nitakwambia wabaki. Wanatakiwa waandae timu ya maana na waje kishindani msimu unaofuata.
Mm-hmm.
La sivyo Suka Veterani
Suka Veteran.
watakimbiwa na wachezaji wote.
Vipi. I hope you guys had a great night. I'm here to introduce to you a new project from Mo. There is what we call the Undercover project from Mo this time around. So when you buy the Mo products, there is a price to be won, which is under the cover. I hope you guys had a great night. I'm here to introduce to you a new project from Mo. There is what we call the Undercover project from Mo this time around. So when you buy the Mo products, there is a price to be won, which is under the cover. Hello guys, Mambo VP. I hope you guys had a great night.
Lakini kwa upande wa hali ya hewa ya hapa sio baridi sana wala sio joto sana. Ni hali ya hewa ambayo ni ya kawaida tu ya mpira ya siku zote, ambao kama kwa mfano kama mimi nishacheza hapa, kwa hiyo hapa naijua sio mbaya sana kwa kucheza mpira. Umeona, kwa hiyo kikubwa tu tumefika salama, tunasubiria programu ya mwalimu, maandalizi yatakuwa mazuri, nadhani tutapata kitu hapa.
Leo siku ya kwanza ya mazoezi Mzamiru, wewe mchezaji mzoefu, umekuwa kwenye timu kwa muda mrefu hivi sasa, wachezaji nini ambacho mnazungumza, mnahamasishana kwenye huu mchezo wa kesho kutwa dhidi ya CX Sfaxien wakiwa hapa nyumbani?
Siku zote tunasema kwamba mechi za away zinakuwa ni ngumu, haijalishi mnacheza na timu gani, utakisha kwa kwake tu mechi zinakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tunajitahidi kila siku kurekebishana kwamba tunatakiwa tuwe makini na kuhusu mechi, kila mtu anapopeka dakika anazopata za kucheza aweze kuwa makini, azitumikie ipasavyo. Akitumika 100% tunapata kitu, kwa sababu kila siku tunazungumza, hatutakiwi kusubiria mpaka mechi ya mwisho ndio iamue hatua yetu. Kwa sasa hivi tunapambana ili mechi hii hapo kama ingewezekana tupate pointi 3 ili mechi inayokuja mbele inaweza kuwa rahisi zaidi.